Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya jarida ambapo tutakuwa tunazama kwenye mazungumzo kuhusiana na utayari wa taifa, vile vile wanafunzi katika mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kufanywa mwaka huu. Nasema mitihani kwa sababu kumbuka mtazamaji, kuna mitihani mitano ya kitaifa ambayo inatarajiwa kufanyika mwaka huu ikilinganishwa na hapo awali ambapo mitihani ya kitaifa ilikuwa inafanyika miwili pekee, ule mtihani wa KCSE na vile vile wa KCPE ukiwa ni mtihani mmoja kwenye kila kiwango. Lakini mwaka huu tutakuwa na mitihani miwili ya KCSE na vile vile miwili ya KCPE. Na kumbuka pia watakuwa wanatahiniwa wanafunzi walioanzisha mtaala wa CBC ambao wamefika kwenye gredi ya 6 ambao tunaita grade 6 vile vile tuweze kujua ama kutathmini mtaala ule umekuwa ukifanya kazi vipi. Na kwenye mazungumzo hayo basi ndani ya studio mtazamaji ni naye Hesbon Otieno ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa KNUT humu nchini. Na vile vile pia nimeungana naye Humphrey Ashioya ambaye ni mwalimu kutoka shule ya msingi ya Tasia. Tutakuwa tunaendelea na mazungumzo hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa tujikite kwenye taarifa ambayo itakuwa inatuelekeza kwenye mazungumzo hayo, ambapo imebainika kuwa mtihani unaoendelea kote nchini kwa tathmini wanafunzi wa gredi ya 3, 4 na 5 ni tofauti kabisa na mtihani ya awali ama mitihani ya awali iliyokuwa ikitolewa kwa wanafunzi hao nchini kwenye mtaala wa masomo ya 844. Kinyume na mtihani wa hapo awali ambapo watahiniwa walipewa nafasi ya kuchagua majibu sahihi kutoka kwa orodha ya majibu. Mtihani wa CBC unawahitaji wanafunzi kusoma swali na kulielewa kabla ya kuandika majibu kulingana na ufahamu wao. Na anavyoripoti Shadrack Miti, baadhi ya walimu wameutaja utaratibu huo kuwa changamoto kubwa kwa baadhi ya wanafunzi.
Hawa ni wanafunzi wa gredi ya 4 katika shule ya Sharp Angels iliyoko mtaani Kayole. Kwenye siku ya pili ya mtihani wa tathmini ya CBC, wanafunzi waliukabili mtihani wa sayansi na teknolojia. Ila mtihani huu unafungua ukurasa mpya katika utaratibu wa kuendesha mitihani nchini, kwani sasa tathmini ya CBC inahusisha zaidi kusoma, ufahamu na kuandika majibu kwa mujibu wa ufahamu wa mtahiniwa.
The exam is somehow challenging as compared to the 844 system. It only favors for those who know how to read and understand. Because during the 844 system, the exam had answers. But compared to this, the child has to apply his own knowledge, which is a bit challenging. 844 system, it has answers. A child can just guess A or B, but this one, for sure, if you don't know how to read, you don't know.
Walimu wanasema mfumo huu wa kuwatathmini wanafunzi unazidisha mzigo wa mahitaji kwenye mchakato mzima wa CBC.
The language that is being used and the statement is too long for them to understand. Another thing is about time consuming. Yesterday we were doing mathematical activities. It took us a lot of time about measuring of length. One by one, you take a ruler, you go out, you measure.
We are consuming a lot of papers, so the expenses are being high and we are not able to meet. We are even seeing some of the parents, they are not even able to raise the money.
Mtihani au tathmini ya CBC inaangazia zaidi uwezo na ufahamu wa mwanafunzi. Lengo kuu lilikuwa kutoa fursa ya kuelekeza kila mwanafunzi kutambua mustakabali wake kitaaluma. Na licha ya baadhi ya walimu kuelezea ugumu katika shule ya msingi ya Tasia, walimu wana mtazamo tofauti.
Assessment is good because most of our learners have been exposed to the KNEC assessment. It is not very new to us. They know the format, and though we had experienced some anxieties from them.
Kwenye utaratibu wa kuwatathmini wanafunzi, walimu wanatumia vigezo kama vile uwezo wa kusoma, kuandika na uwezo wa kuyajibu maswali.
The assessment, most of the time you find, is application. It's not about a direct question, it's about application. So the learner should be able to read the question. Though it is wordy, they read and understand. Then they answer the questions.
Katika shule ya St. Peter's Elite huko Gilgil, zaidi ya wanafunzi 400 katika gredi za 3 hadi 5 wanaokabili mtihani wao.
We have 140 grade 3s, 126 grade 4s, and 130 grade 5 Who are sitting the national assessment.
Kutokana na aina hii ya tathmini itakayoendeshwa katika gredi za 4, 5 na 6, wanafunzi watapewa alama 20 ambayo itajumuishwa hadi 60% kufikia mwishoni mwa gredi ya 6. Watakapofika katika gredi ya 6, wanafunzi hao wataufanya mtihani wa taifa utakaosahihishwa kwa 40% itakayojumuishwa kwenye alama za awali zilizokusanywa kati ya gredi ya 4 na 6 ili kumwezesha mwanafunzi kujiunga na sekondari ya chekechea. Kwa mujibu wa ripoti ya utekelezaji wa CBC, kila mwanafunzi atapewa nambari maalum ya usajili atakapofika katika gredi ya 3. Nambari hiyo ya usajili ndiyo itakayotumika na huyo mwanafunzi hadi atakapokamilisha masomo yake.
The learners are given that room to showcase what they are capable of, and unlike the 844, whereby the learners were normally pushed to produce results. With the CBC, the learner is guided to the right pathway, and so there is no way you'll make a musician become a doctor.
Tathmini katika gredi ya 4, 5 na 6 itatoa fursa ya kubaini uwezo wa wanafunzi na nafasi yao kujiunga na gredi inayofuatia. Aidha, matokeo ya tathmini hiyo yanastahili kutumika katika kuelekeza uundaji wa sera na kanuni za kutekeleza mfumo wa masomo. Shadrack Miti, KTN News.
Na asante mwenzangu Shadrack Miti. Na labda tutauliza mwalimu ambaye yuko hapa ndani, atakuwa anatuambia kama sehemu yake ni tofauti na zile za wenzake ambao wanazungumzia changamoto zilizopo kwenye mtaala wa CBC na vile vile utahini wa mtaala huo. Mtazamaji, tunazama kwenye mazungumzo kwenye sehemu ya jarida ambapo tunazungumza matayarisho ya mitihani ya kitaifa mwaka huu, ambapo tutakuwa tunatarajia wanafunzi ama watahiniwa kufanya mitihani takriban mitano hivi. Na ninaye Hesbon Otieno ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa KNUT, na vile vile ninaye Humphrey Ashioya ambaye ni mwalimu kutoka shule ya msingi ya Tasia. Na labda kutokana na taarifa hiyo niwakaribishe kwanza studioni na nianze moja kwa moja na Humphrey. Je, usemi wako ni upi kuhusiana na changamoto zilizopo upande wa wanafunzi hususan kwenye utahini wa CBC?
Asante sana. Katika changamoto nitasema kwamba changamoto ni kwamba utapata kwamba serikali haikuweka mtihani kwa tovuti wakati unaofaa. Kwa hivyo ilichukua muda sana, tuseme maeneo kama maeneo ambao wanafunzi wana changamoto, hawana vile vifaa vya kuchapisha mtihani. Najua walipata kwamba muda mgumu sana kuanza kwa wakati unaohitajika.
Na ukiangalia tu wanafunzi wenyewe wanavyofanya mtihani huu na ukiangalia na mitihani ya hapo awali ambapo walikuwa wanapewa orodha ya majibu kuweza kuchagua kutokana na maswali yaliyopo. Sasa hivi wanafaa kueleza wenyewe majibu wanayohisi ni sahihi kutokana na maswali yaliyopo. Unahisi wanafunzi wanachukuliaje mtihani wa aina hiyo?
Wanafunzi bila shaka kuna wale ambao wanafurahia, kuna wale ambao bila shaka pia wana changamoto kama ambao wana mwandiko mbaya. Wengine bila shaka wana shida hijai. Kwa hivyo wanapoandika pale wao hawana shida, lakini yule mwalimu ambaye anasahisha anapata changamoto kusahisha.
Kwa hivyo kwa kusahihisha pia changamoto imekuwepo.
Naam.
Naam. Na labda tuongee kidogo na Hesbon Otieno ambaye ni naibu katibu mkuu wa muungano wa KNUT. Matayarisho ya mtihani kwa jumla yanakuwa vipi humu nchini, mitihani ya kitaifa?
Mwanzo kabisa nataka kutoa risala zetu za heri njema kwa walimu wote nchini Kenya pamoja na wanafunzi wote kwa mwaka huu wa 2022. Ni mwaka wenye changamoto nyingi hasa katika sekta ya elimu. Tukiangalia kalenda ya elimu jinsi ilivyo na jinsi ulivyoiweka vizuri kuwa tuna mitihani mitano ya kitaifa. Miwili ambayo tunatarajia mwezi wa Machi mwaka huu na hayo mengine yaliyosalia mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa 11. Na walimu wana kazi nyingi ya kufanya ili kuhakikisha kuwa mambo haya yamefaulu. Kwa hivyo matayarisho mengi yanastahili kuwa yanafanywa na Wizara ya Elimu, kwa sababu pia tukiangalia mambo ambayo yanatendeka katika kalenda ya elimu, Ni mambo mageni, si jambo ambalo limewahi kutendeka tena. Na matayarisho ambayo yanastahili kufanywa yawe kabambe ni matayarisho ambayo yatachukulia maanani kuwa tuna wanafunzi ambao mwaka wao umefupishwa na pia lazima wafanye mtihani mwisho wa mwaka, na pia kuna wale ambao hawajazoea mazingira ya kufanya mitihani katika mwezi wa Machi, kwa sababu wanafunzi wote wamezoea kuwa mitihani yote ya kitaifa huwa inafanywa mwisho wa mwaka. Kwa hivyo
Na kwa kawaida tuna mitihani miwili kwa mwaka. Tofauti, kwanza tuzungumzie matayarisho ya mitihani ya kawaida. Tukiacha nyuma mitihani ya mwaka huu ambayo imekuwa ni tofauti kabisa. Kawaida matayarisho huwa vipi kwa upande wa mitihani ya kitaifa?
kwa kawaida ikifikia mwaka wa wanafunzi kufanya mitihani, huwa walimu wamefunza masomo yote kulingana na syllabus ambazo wanastahili kuwa wanahitimisha. Na ina pia wana muda wa kutayarisha wanafunzi wa darasa la 8 ama kidato cha 4 kupitia mazoezi ya marudio ili kuweza kuwatayarisha katika kila sehemu ya watakayotahiniwa. Na pia serikali pia kupitia kwa Wizara ya Elimu na pia kupitia kwa National Examination Council huwa wamepatia wanafunzi hata mitihani ya majaribio ili waweze kuwa tayari kabisa kujua ni katika mfumo upi mitihani inaenda kuletwa ili waweze kuzingatia kujibu maswali kwa njia ambayo inapaswa. Na pia walimu huwa wametayarisha wale ambao watasimamia mitihani kuhakikisha kuwa mtihani umefanywa katika mazingira mazuri ambayo wanafunzi wataona kwa mazingira yanafaa ya mitihani, na hakuna sana sana huwa wamesema hata mambo ya wizi wa mtihani na mambo kama hayo.
Naam, asante. Na labda tukisalia kwenye masuala ambayo amezungumzia Hesbon, nikiongea tu na Humphrey kama mwalimu, changamoto ambazo anazizungumzia ambazo huenda zikatokea mwaka huu tofauti na miaka ya nyuma. Je, matayarisho yamekuwa vipi wewe kama mwalimu? Je, mmekuwa na nafasi ya kufanya majaribio ya mitihani kabla ya mitihani hii kufanyika ama tofauti imekuwa wapi?
Asante sana. Tofauti ni muda. Kama awali alivyosema kwamba walikuwa wanachukua wiki 16, sasa ni wiki 10. Utapata kwamba kutamatisha ule mtaala, bila shaka wanafunzi wanapelekwa kwa kasi sana. Kwa hivyo kuelewa kwao nadhani ni changamoto pia, kwa sababu kazi nyingi wakati kiduchu sana.
Na labda tumuulize swali hilo hilo Hesbon, kama mtu ambaye unawakilisha muungano wa walimu, walimu wanasemaje, matayarisho yamekuwa na vizingiti vipi mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya nyuma?
Kwa kweli lazima tuseme kuwa kalenda ya elimu ikibadilika inakuja na changamoto. Kama alivyosema mwenzangu mwalimu, kuwa kuna changamoto wa kutumia muda mfupi kuweza kupitia syllabus yote ambayo inatakikana. Kwa hivyo inamaanisha kuwa hata wakati mwingine wanabidi waingie wakati wa likizo, na unapata likizo zikawa ziko fupi, na walimu wanajaribu kuwasindilia wanafunzi mengi ambayo walikuwa wanastahili kuchukua kwa majuma 14 inawekwa katika majuma 10. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kwa mwalimu kuweza kuhakikisha kuwa yale ambayo wanafunza darasani wanafunzi wanaelewa kwa kiasi cha kasi ambayo wanatumia kuwafunza, na imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na tukiangalia pia katika shule hasa za umma ambapo kuna idadi kubwa ya wanafunzi darasani, na wote ukijaribu kuwaleta katika ile kasi ambayo wote lazima waelewe na wote lazima watayarishe, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ile ambayo inaitwa kupatia mwanafunzi, kila mwanafunzi nafasi yake ya kuangalia hata udhaifu ambao wako nao na kujaribu kuwapatia wakati, imekuwa ni vigumu sana kwa walimu, na ndio sababu mwaka huu una changamoto zaidi kwa walimu katika shule.
Bila shaka changamoto zipo na tunazitarajia ziwepo kwa sababu ya pia kuvurugwa kwa mihula na mambo kama hayo. Na labda kwa upande wako Humphrey, wewe kama mwalimu, mfumo wa CBC unatahiniwa kwa mara ya kwanza kitaifa mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, na sasa hivi tayari mitihani ya mwisho wa muhula inaendelea kwa wanafunzi wa gredi ya 3, ya 4 na ya 5. Je, matayarisho yamekuwa vipi hususan kwa wale wanafunzi ambao wanasubiri kutahiniwa mwishoni mwa mwaka kwenye mtaala wa CBC?
Mwishoni mwa mtaala wa CBC walimu wamejiandaa kulingana na matarajio.
ya silabasi yao. Kwa hivyo tunajaribu, ingawa tuna changamoto, tunajaribu tuwezavyo ili tuimarike katika kuimarisha huu msimu wa huu muundo wa CBC katika Kenya. Tuachane na mfumo wa 844 kwa sababu tumeona ingawaje tuna changamoto, tuna manufaa mengi sana katika ule ubunifu wa wanafunzi na kugundua talanta zao tukilinganisha na ule mfumo mwingine wa 844.
Na Hesbon, kwa upande wako unahisi matayarisho yatakuwa vipi mwaka huu tukiwa tunatahini mtaala wa CBC? Maanake tunatahini wanafunzi, lakini vile vile pia tunautahini mtaala wenyewe tuweze kujua tangu kuanza mpaka sasa hivi basi umekwenda vipi. Matayarisho yako vipi na changamoto zinaweza kuzuka aina gani?
Kwanza nikizungumzia mwanafunzi, kuna mahali niliona kama wanafunzi walikuwa wanashangaa wanafunga shule na hawajapatiwa ripoti kusema mtu amekuwa nambari ya kwanza, pili, tatu. Walikuwa wanashindwa, huu ni mtihani wa aina gani ambao tunafanya ambao hatupatiwi ile tunasema nambari kuwa kuna huyu amekuwa nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Namba.
Kwa hivyo bado kutoa hii dhana katika mwanafunzi kuwa wakati unapomaliza shule lazima uwekwe katika, lazima muorodheshwe jinsi mlivyofanya katika mtihani. Kutoa hiyo dhana kwenye mwanafunzi pia ni jambo ambalo linastahili kuzingatiwa. Pili, vile ilivyoelezewa mbeleni, wanafunzi wamezoea mitihani ambao wanapewa na wanachagua. Swali la kwanza, majibu wamepewa majibu manne, wachague jibu lililo sawa. Sasa wanapoelekea mahali ambapo lazima wafikirie ni jibu lipi ambalo linastahili na kufungua mawazo yao na upana wa jinsi watakavyojieleza, ni changamoto ambalo linakuja kwa wanafunzi. Lakini najua jambo likija kwa hali ya kwanza kupewa wanafunzi lazima iwe na changamoto. Kwa hivyo hata wale ambao wanapatiana mitihani lazima wazingatie kuwa kutakuwa na changamoto kama hizo. Lakini tunapoendelea na mitihani inapozidi kuendelea, basi hata mbinu za mwalimu kufunza mwanafunzi na kumtayarisha katika kujua jinsi ya kujibu maswali, kutakuwa na ule uzoefu na kujua jinsi ya kufanya. Kwa hivyo kwa wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani kwa mara ya kwanza, kuna wale pia wanafanya mtihani kwa sababu wao ndio watakuwa wale wa kwanza katika mfumo wa CBC. Lazima watakuwa na mshtuko fulani, lakini baadaye kutakuwa na wale ambao watakuja baadaye watakuwa na uzoefu ama kuzoea.
Na uzoefu. Naam, bila shaka. Na tukizungumzia swala la kuvurugwa kwa mpangilio wa mihula ambao umeletwa sana sana na kuwepo kwa janga la corona, na kufikia sasa tunaona kwamba tayari kuna wanafunzi ambao mwaka huu wanaingia kutoka kwenye darasa labda la 7 kuingia la 8, na mwishoni mwa mwaka watakuwa wanatahiniwa tayari kwenda kwenye kidato cha kwanza, ikiwa wamesalia na mwaka haujakamilika miezi si 12 kama vile tulikuwa tunaona tunakwenda muhula kwanza kuanzia Januari mpaka mwishoni mwa mwaka, alafu mtu anakwenda kwenye darasa lingine. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaokwenda kwenye darasa lingine wataingia darasa hilo mwaka huu na kisha kutamatisha vile vile mwaka huo mwishoni mwa mwaka huu. Changamoto inakuwa ni gani?
Changamoto pale tunasema kwamba kama kawaida wanafunzi walikuwa wamezoea mwezi wa 11, mwezi wa 9 pale hapo wanajua nimekamilisha hili darasa, naenda kusherekea, nikitoka kusherekea basi Januari naingia darasa lingine. Lakini saa hii ni mambo ni tofauti. Kwa hivyo changamoto pale ni kwa wazazi kulipa karo na kadhalika, hapo ni changamoto, lakini wanafunzi bila shaka hawana shida.
Mimi nahisi kunaweza kuwa na shida kwa sababu unapoingia darasa la 8 mwezi Machi, alafu kisha tunakuja Disemba unafanya mtihani ndani ya miezi isiyopungua isiyozidi 12 ama isiyofika 12, mbali na vile tulikuwa tumezoea itakuwa tofauti. Kwa upande wako Hesbon, unahisi vipi?
Changamoto ipo bado pia kwa wanafunzi. Kama sasa mwanafunzi ambaye anajitayarisha na kujua kuwa ifikapo mwezi wa Aprili tarehe 25 atakuwa ametoka darasa la 7 kwenda darasa la 8. Na anaona kuwa kama ingekuwa ni haki yake kama mwanafunzi, angekuwa na miezi mitatu ambayo imepita ambayo ilikuwa ni yake ya kujitayarisha katika mtihani. Kwa hivyo anaona wakati anapoanza muhula wake wa kwanza tarehe 25 mwezi wa 4, inamaanisha kuwa kuna ufupisho wa muda wake wa kujitayarisha katika mtihani. Kwa sababu utaona kuwa ukiangalia mpangilio wa kalenda yao, karibu kila muhula una miezi miwili miwili miwili. Kwa hivyo wakati atakapofanya mtihani wa KCPE Ama yule mwingine afanye mtihani wa KCSE. Wataona ni kama kuna upungufu fulani wa muda ambao walikuwa wajitayarishe, na kama matokeo yao, kwa sababu wao bado watakuwa katika ile matokeo ambayo unaambiwa umepata alama fulani, umepata alama fulani. Labda yule mwanafunzi ambaye labda alama zake hazitafikia jinsi alivyokuwa anatarajia, hataona labda kuwa ni yeye mwenyewe ameweza kufikisha kiwango hicho, bali anaweza kusema kuwa nimepata mfano alama 220 kwa sababu kuna muda wangu ambao niliupoteza, ambao kama ningekuwa nimejitayarisha, nimepewa huo muda, labda alama hizi 220 zingekuwa 300 na mambo. Kwa hivyo watakuwa na vijisababu vya kusema sijafanya vizuri kwa sababu muda wangu ulikuwa mdogo. Kwa hivyo kuna wale ambao wana mawazo kama hayo. Ilhali pia kuna wale ambao wana ile tunasema hisia ya kusema nataka nimalize haraka, na watakuwa na ile kwa Kiingereza wanasema excitement ya kutaka kufanya mtihani. Kwa hivyo wao muda kwao si hesabu, kwao ni nitamaliza na niende kidato cha kwanza mwakani. Kwa hivyo wanafunzi wana hisia tofauti, na wale ambao pia wanataka kwenda university wanasema basi mimi nimejitayarisha vilivyo na ninajua kwa ikifika mwakani nitapata nafasi yangu kwenda university.
Naam, nafikiri itakuwa kazi ama kibarua kikubwa ni kubadilisha mtazamo wa wanafunzi hawa ili waweze kuwa na maandalizi ya kutosha kufanya mitihani ya kitaifa mwaka huu, ikiwa inatarajiwa kuwa mitano, miwili ya kidato cha 4 na vile vile miwili ya darasa la 8. Lakini tunakwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, atakaporejea mjadala huu utakuwa bado ungalipo. Usiende mbali.